Wa kigeni, lakini pia sio wachezaji ambao tulikuwa nao kwenye ligi. Unaweza ukaona Simba imeanza na wachezaji takribani 6 leo wa kigeni. Hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo tunahitaji muda wa kutosha kumwachia mwalimu Fadlu aendelee kusuka kikosi chake. Kila ambacho unakiona sasa hivi ni trailer, bado picha kamili ya Simba haijaonekana.
Movie bado.
Yes, sasa hivi ni yale mapicha picha yanapanda juu, mara wanaleta si director, mara sijui washiriki nani, lakini bado. Na naamini kati ya siku ambazo zinazidi kwenda kikosi chetu kinaendelea kuimarika. Tuna muomba mwalimu, tutakumpa pressure, tutakuwapa pressure wachezaji, lakini tunashukuru leo pia yes, miongoni mwa furaha kubwa ya wanamsimbazi kumuona Steven Mukwala amescore leo ni kitu cha muhimu sana.
Steven Mukwala.
Naamini kabisa ataendelea kujijengea confidence. Ni mchezaji mzuri mwenye spidi, mtu ambaye anaweza kukaa kwenye position, mtu ambaye anaweza kuamua matokeo, lakini anahitaji muda, hahitaji kupewa pressure, anahitaji muda wa kutosha kwa namna ambavyo ya uchezaji wake. Lakini leo pia tumemuona Charles Ahoua, mechi iliyopita ni tofauti na mechi iliyopita alikuwa amekosa utulivu mkubwa, lakini leo amerelax, amecheza mechi nzuri, ameweza kuscore, lakini pia ameweza kuassist. So binafsi naamini kwamba muda unakuja, wana Simba tutafurahi zaidi. Mimi nitarefuka safari hii. Na kuna wakati nitatengua kauli ya kuolewa.
Utakuwa kama Mukwala.
Hii Simba itanitia aibu. Kunapoelekea huko unashangaa mba nimeolewa. Kwa hiyo najaribu kuvizia vizia. Nikiona tu nusu finali hii hapa ya shirikisho, mara pa finali, naruka futi 100.
Ya shirikisho.
Hii Simba safari itanidhalilisha.
Mechi mbili mabao 7. Msimu uliopita mlikuwa mnasema kwamba safu ya ushambuliaji inawaangusha. Leo tumeona Mukwala amefunga, Valentino Mashaka amefunga mechi yake ya pili mfululizo kwenye ligi. Inatoa tafsiri gani?
Kwanza sio tu safu ya ushambuliaji msimu uliopita, lakini pia safu yetu ya ulinzi msimu uliopita ilituangusha sana. Kila mechi tulikuwa tunaruhusu goli, kitu ambacho ni kibaya sana. Lakini unaweza kuona leo Kamara, Spider bilioni 7. Ukimtaja Kamara unaiona bilioni 7 ile pale. Na yule ndio mchezaji pekee wa bilioni 7. Kamara wewe ukimwona Kamara anazubazuba huyo mbeki ile hela.
Yeye peke yake.
Umenielewa? Kwa hiyo msimu uliopita tulikuwa hatuko bora sana, hususan kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia safu ya ulinzi tulikuwa hatuko vizuri. Leo tunaona namna ambavyo beki zetu zinatimiza majukumu yao.
Unaongea nini kwanza?
Na umuongelea wa Steven Mukwala
Nani? Awa. Awa. Awa.
wa
Sawa.
Wa.
na waandishi wanafurahi.
Ah, wanaenjoy.
Ni content.
Uone kapendeza mwenyewe anaenjoy.
Ni content.
Habari ya mjini. Au hujaona? Habari ya mjini. Goli yaliyomo yamo, hujaona? Yaliyomo yamo yamo.
Steven Mukwala.
Mukwala. Wa. Bonge la goli.
Sawa, tuendelee.
Muuza jezi samahani.
Umesema safu ya ushambuliaji na ulinzi.
Yes, hatukuwa bora kwenye safu ya ushambuliaji na ya ulinzi pia. Msimu uliopita tulikuwa tunaruhusu magoli kila mechi. Msinione naangalia kule, naangalia pikipiki yangu. Sije ikaenda. Ipo eh? Umenielewa ndugu yangu? Mniangalizie ile pale. Hatukuwa bora kwenye hizo nafasi, lakini safari hii unaweza kuona kuanzia nafasi ya beki, lakini pia goalkeeper ambaye tupo naye. Goalkeeper ndo mchezaji pekee ambaye anaweza kuamrisha wachezaji wawe kwenye aina gani ya mchezo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, bilioni 7 tunaiona iko uwanjani. Kwa hiyo msimu huu tumepata combination. Kuna mtu azungumzi sana, lakini ni miongoni mwa mchezaji sijui kwa nini watu wamzungumzi.
Nani?
Beki kitasa, achana na Che Malone, Hamza bro, una enjoy, yani kuna vitu una enjoy, sijui unanielewa. Ana utulivu mkubwa, anajua muda gani niwe sehemu gani, nifanye marking gani. Yani mchezaji ambaye kiukweli hasemwi sana, lakini ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sijui umenielewa? Yes. Kwa hiyo binafsi hongera kwake, anawaonyesha Watanzania kwamba hakwenda kucheza mpira nje kwa bahati mbaya, anatuonyesha wana Msimbazi. Yes, hapo yule pikipiki yangu jamani.
Sawa, na maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na usajili wa Yusuf Kagoma baada ya kutoonekana kwenye mechi zile zilizopita, watu wakasema kwamba masuala ya kimkataba.
Hakukuwa na maneno, ila kuna watu walikuwa wanatafuta tu namna ya kuzungumziwa. Sijui umenielewa bro? Sisi Simba tunajua nini tunafanya, tunaelewa. Lilikuja swala la Awesu Awesu akasema bora niende nikavue samaki kuliko kucheza kuacha kucheza Simba. Limekuja swala la Mashaka Mashaka, limeishia juu. Limekuja swala la Kagoma, Watu wanataka kuonekana kwamba walisababisha eti Kagoma akacheza Simba. Bro, sisi viongozi wetu wako makini sana. Sisi ikifikia wakati tunawakosoa viongozi wetu, tunajua kwa nini tunawakosoa. Na uzuri ni kwamba wanatusikia na huwa wanafanyia kazi yale ambayo tunayazungumza. Kwa hiyo kwenye swala la Kagoma watu wasitafute upepo wa kuzungumziwa. Hakuna sijui nani, sijui yeye alikuwa sina mkataba na nini. Mkataba labda wa nyumba ambayo anakaa Kagoma, lakini hakuwa na mkataba tu wa timu nyingine yoyote zaidi ya Simba Sports. Kwa hiyo binafsi Kagoma aliwagomea akachagua sehemu yenye malisho bora. Na Simba ni pepo ya wachezaji kaka. Wewe unamuona Dibra Fernando Mavambo anacheza, anatabasamu, ana enjoy. Kuna watu wanacheza kwenye timu zao wamenuna, wana visirani. Na sisi hatutakiwi kucheza dakika 90, tunakosewa heshima. Tupewe dakika 120. Yaani mechi imeisha, wachezaji wanafanya tena warm up. Yaani kama kuna katibu nje nje kaje. Sasa mimi nauza pikipiki saa hizi jamani. Halo? Salama, habari?
Haishi mpaka iishe, haishi mpaka iishe. Ubaya Ubwela. Nini? Na wanataka.
Wachezaji sasa hivi, wachezaji kwanza washaanza kuzoea mazingira ya Bongo. Mazingira ya Bongo washaanza kuyazoea. Kila mchezaji unamuona, kila player, nilishawahi kusema kwamba yule kila MVP bado atakuja kuonyesha vitu, na kweli leo wameshaanza kuonyesha vitu. Sisi sio wale upande wa pili, sisi hatununui mechi, hatuchezi na marefa, sijui mshanielewa. Sisi kila biriani, kila kacholi unakuja kuliona hapo uwanjani, hapo KMC ndio unawaona. Kwa hiyo yani kila mchezaji, kila mshabiki wa Simba sasa hivi, yani kwake moyo wake uko safi burudani, yani iko raha burudani, yani kwamba kwanza tumepata kocha mzuri, tumepata kocha wa viungo mzuri, tumepata kocha wa magolikipa mzuri, tuna vijana, benchi la ufundi hakuna mzee hata mmoja.
Tunaweza tukasema tunasema hatimaye Steven Desse Mukwala kaingia kambani kwa mara ya kwanza. Kwenu hii mnaisemaje? Kwa sababu maneno wanasemekana kwamba amepigwa, sio striker, hajui. Kwa mara ya kwanza leo kaingia kambani. Kwenu nyie kama mashabiki mnaonaje?
Sisi tulimchukua yule Mukwala, sio kwamba anampiga yule, mazingira ya Bongo bado alikuwa hajayazoea. Kwa hiyo hata ukisema hata kwamba wachezaji wote wa Simba huwezi kusema kwamba nani, yani mazingira alikuwa bado hajazoea. Na leo nilikwambia pale mchana, huyu bwana leo atakuja kutoa nuksi, atakuja kushinda, hajashinda, sikashinda. Yale maneno yangu si nilikwambia. Mimi nikishakwambia kitu bwana, leo tunakuja kushinda, tutaanza kushinda magoli mengi, amini hicho kwamba kiko nilishakiona muda mrefu. Kwa hiyo kwamba toka jana nalala nilikuwa naona kwamba yule Mukwala anakuja kutupia goli na kashatoa nuksi yake, inshallah kashafungua yani. Yani kama funguo, yani ile funguo kashaiona, kashaitoa ile password. Mechi inayofuata anatupia goli tatu, hat-trick. Yani kwenye ligi si bado hat-trick bado haijaanza. Yule Mukwala anakuja wa kwanza kuja kufungua hat-trick, ndio mchezaji wa kwanza.